Kipindi maalum, jifunze pamoja na kuelimika.
Ndugu mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha leo, kipindi ambacho kitaangazia umuhimu wa uchangiaji damu. Na katika studio yetu tunaye ndugu yetu ambaye atajitambulisha yeye ni nani na amekuwa akishiriki vipi katika uchangiaji wa damu. Na moja kwa moja ninakukaribisha ndugu yetu Dotto, tueleze kwa kifupi wewe ni nani na ni kwa namna gani umekuwa ukijihusisha katika masuala ya kuchangia damu. Karibu sana SAVP Studio.
Asante sana. Asante sana. Yes, kwa majina naitwa Dotto Mkama. Ni mfanyabiashara lakini ni mchangiaji damu, na kwa Dodoma ni mwenyekiti wa wachangia damu wa makundi ya dimu,
Makundi ya dimu.
makundi ya dimu ya damu.
Unaposema makundi ya dimu unakuwa unamaanisha nini?
Ya, kuna makundi mbalimbali ya damu kama unavyojua, na ni vizuri kila mtu ajue kundi lake la damu ili hata anapopata shida yoyote ajue anahitaji damu ya aina gani.
Sawa.
Kuna A, B, AB, B positive, B negative, A positive, A negative, O negative, O positive.
Okay.
Yes.
Sawa kabisa.
Hiyo makundi ya damu ni yale yenye rhesus factor negative. Yote yanaitwa makundi ya dimu ya damu.
Sawa kabisa. Karibu sana katika studio yetu. Sasa hebu tueleze safari yako tangu umeanza kuchangia damu.
Naam.
Na ni nini kilichokusukuma kuona kwamba mimi ninatakiwa nichangie damu?
Ndio. Sawa sawa.
Karibu sana.
Ya kwanza kilichonisukuma ni uhitaji. Mara kwanza kabisa kuchangia damu nakumbuka kama ilikuwa ni 2007, 2008 hivi.
Sawa.
Nikiwa bado kijana mdogo, kuna ndugu yangu sio wa karibu sana, lakini alikuwa na uhitaji wa damu na mimi ndo nilikuwa naweza kumchangia.
Okay.
Kwa hiyo nikasukumwa kumchangia.
Sawa kabisa.
Lakini kikubwa kilichonisukuma kufanya kuingia katika huu mpango ni kupitia mpango wa kanisa la Waadventista wa Sabato.
Sawa kabisa.
Katika siku ya matendo ya huruma kunakuwa na program ya kuchangia damu.
Okay.
Hapo sasa ndo nikaanza kuchangia regularly, lakini baadaye nikaendelea mwenyewe tofauti na huo mpango, maana ule mpango ni mara moja kwa mwaka, mwezi wa 3.
Kwa mwaka. Sawa kabisa.
Naam.
Kwa hiyo kwa kifupi tunaweza kusema kwamba ulianza kuchangia damu mwaka wa 2007 na 8, okay?
Na 7 na 8 hapo. Ndio, ndio.
Na ili mtu aweze kuchangia damu, ni vigezo gani ambavyo vinazingatiwa kitaalamu ili ya kwamba mtazamaji anayetusikiliza aweze kuelewa ya kwamba mimi ninastahili kuchangia damu kama vigezo vitakuwa ninakidhi vigezo au siwezi kukidhi vigezo.
Ndio. Ndio. Yes, naweza nisijibu vizuri vigezo, lakini kwa muda ndio kuwa nikichangia damu, nina uzoefu kidogo, angalau kidogo.
Sawa.
Kwa sababu kabla ya kuchangia damu kuna maswali unaulizwa na wataalamu.
Sawa. Mojawapo.
Mojawapo ni ujazo wa damu, una damu ya kutosha?
Sawa.
Kuna ujazo ambao ukiwa nao unaweza kuchangia.
Sawa.
Lakini kuna uzito wa damu.
Uzito. Sawa.
Kuna hali ya afya yako, kama haumwi uko vizuri, au umetumia dawa ndani ya siku 14 zilizopita, hauruhusiwi kuchangia.
Sawa. Sawa. Sawa.
Hivyo nadhani vya msingi.
Vipi kuhusiana na umri? Yeyote anaweza kuchangia damu au kuna umri maalum unaweza kumruhusu mtu kuchangia damu?
Umri wataalamu walikuwa wanashauri kuanzia miaka 60 angalau mtu anaweza asichangie damu, lakini kushuka hapo hamna shida yoyote.
Tuseme kuanzia 18 hapo mpaka 60, 60 ni 60, 65, 60.
Ndio. 60. Yeah.
Okay, sawa kabisa. Na katika jamii tunayoishi,
Ndio.
watu wengi wamekuwa wakisita sana kuchangia damu, wakiwa wanaamini mambo mbalimbali kwamba sijui nikichangia damu labda nitapata magonjwa yanayohusiana na damu, au labda ninaweza nikapata madhara kiafya, Nikadhoofika, hata nikapoteza maisha.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Wewe tupe uzoefu wako katika muda wote uliochangia damu, lakini pia unaweza ukatueleza ni mara ngapi unachangia damu, labda kwa mwaka au baada ya miezi mingapi, na ni nini ushauri wa kitaalam kuhusiana na huo uchangiaji, kwamba uchangie mara ngapi?
Ndio. Ndio.
Karibu sana.
Yes, kitaalamu inashauriwa kuchangia kila baada ya miezi 3.
Sawa,
Kwa hiyo ukienda kwa mwaka anakuwa mtu achangie angalau mara nne kwa mwaka.
mara 4.
Ila mimi kwa mwaka naweza nikajikuta nimechangia mara 5 hadi mara 6 kulingana na uhitaji, kwa sababu tunatofautiana.
Sawa.
Lakini swala la kwanza ulilosema kuhusu sintofahamu iliyoko kwenye jamii, ni kweli hayo mambo yapo. Wengine wanahusianisha haya na mambo mengi ya giza giza, lakini hakuna shida yoyote mtu anapochangia damu.
Wewe huo ukichangia upati shida yoyote, kizunguzungu au?
Sipati shida yoyote, kizunguzungu, hamna shida yoyote ninayopata. Zaidi najisikia vizuri kwa sababu nakuwa nimefanya jambo la kuokoa maisha, kwa sababu hahitaji mpaka niwe daktari niokoe maisha. Ninapochangia damu naokoa maisha ya mtu.
Asante sana.
Na
Na tangu umeanza kuchangia hiyo miaka 2007 na 8, umeshachangia mara ngapi?
yes, hadi leo nimechangia mara 51.
51.
Ndio, naomba Mungu anisaidie nichangie mara nyingi kadri niwezavyo.
Mungu aweze kukubariki sana.
Amina.
Na ukiachilia mbali faida za kuokoa maisha ya wengine waliowahitaji, kwa sababu tunaelewa katika jamii tunayoishi, katika vituo vya kutolea huduma za afya, mahitaji ya damu yapo kwa watoto, kwa kina mama wajawazito wanapokuwa wakijifungua, kuna ajali na vitu mbalimbali.
Ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Zaidi ya hiyo faida, we mwenyewe kwa nafsi yako unafikiri kuna faida nyingine yoyote unaipata kutokana na kutoa au kuchangia damu?
Ndio. Faida ninayoipata kubwa ni kujisikia amani na furaha moyoni, kwa sababu unapotoa damu unatoa kitu ambacho sisi ni waumini tunajua Yesu alitoa maisha yake, alitoa uhai wake kwa ajili ya dhambi yetu.
Sawa. Sawa kabisa.
Kwa mimi ninapotoa damu kwa ajili ya mtu ambaye simfahamu, hilo jambo linanipa furaha sana moyoni, na najisikia furaha kuliko furaha yoyote nyingine.
Sawa kabisa.
Yes.
Yeah, mtazamaji, tuko na Dotto Mkama katika studio zetu na tumekuwa tukiangazia habari ya utoaji au uchangiaji wa damu. Tunachokumbushwa tu ni kwamba hakuna mahali popote damu inaweza ikanunuliwa.
Ndio.
Damu inapatikana kwa binadamu, na Dotto ametuhimiza ya kwamba ikiwa Mwokozi wetu Yesu Kristo alitoa maisha yake, alitoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa pia kuwa tayari kutoa, na inalipa zaidi unapotoa bila kujali kwamba unachokitoa kinaenda kwa nani.
Ndio.
Unamsaidia mtu fulani ambaye ana uhitaji na hana namna yoyote, hana mbadala wa kumsaidia mpaka apatikane mtu mwenye moyo na roho ya kutoa kama Dotto.
Naam.
Sasa Dotto, watazamaji wangetamani kusikia kutoka kwako, unatoa wito gani kwa vijana, kwa watu ambao hawajafikia muda ambao hawawezi wakazuiwa kutoa damu, na ikiwa wanakidhi vigezo vyote, unatoa wito gani kwa watazamaji?
Ndio. Ndugu mwezeshaji, mimi natoa wito wa vijana wenzangu na watu wazima na kila anayeweza na kila anayesikia ujumbe huu afanye kila analoweza kujiunga katika mpango wa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu, kwa sababu wapo watu wanapata shida kwa sababu ya kukosekana kwa damu, kama ulivyosema hapo vizuri kwamba hakuna kiwanda cha damu.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Wanadamu wangekuwa wanaweza kutengeneza damu kusingekuwa na hizi shida, lakini Marekani, wapi, nchi zilizoendelea wanahangaika kuhamasisha watu wachangie damu kulingana na unyeti wa hiyo huduma ya kuchangia damu.
Sawa.
Niseme jambo moja.
Naam.
Mwaka huu kwenye maadhimisho ya mchangia damu duniani tarehe 14 mwezi wa 6 ilifanyika hapa Dodoma. Mgeni rasmi alikuwa Mheshimiwa Waziri Ummy Mwalimu.
Sawa.
Kuna mtu mmoja aliuliza swali akasema, kwani nisipotoa inakuwaje?
Mm.
Mheshimiwa alijibu vizuri kabisa.
Mm.
Alisema usipotoa unabaki na damu yako.
Mm.
Ukitoa una ile nyingine inazalishwa nyingine. Unaona ilivyo?
Inazalishwa nyingine. Sawa kabisa.
Kama ilivyo kanuni ya Mungu, unapotoa unaongezewa, unapewa kingine.
Mm.
Usipotoa unakaa na vitu vyako.
Unabaki navyo na vinakuwa havina faida kwako.
Kwa hiyo unachagua mwenyewe. Vinakuwa bila faida.
Sawa kabisa.
Lakini ukitoa unazalisha damu mpya kwanza.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ni sawa sawa umeflash damu, umenani nyingine, mwili unajifanyia rejuvenation.
Mm. Nyingine. Sawa kabisa.
Yes.
Ya, hilo ni jambo la msingi sana na mimi nikupongeze kwa sababu kutoa damu mara zote hizo sio jambo dogo, na ni maisha ya watu wengi ambayo utakuwa umeyaokoa.
Asante sana. Sawa sawa.
Na labda niulize swali moja. Kwa mfano, unapata faida gani wewe?
Naam.
Najua umeshataja zingine.
Ndio.
Kwa mfano leo wewe au ndugu yako amepata changamoto ya uhitaji wa damu na wewe bahati mbaya haupo, na yumkini huenda hata kundi la muhitaji na lako havioani hata kama ungekuwepo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Unafikiri kuna faida yoyote ambayo unaweza ukaipata au huduma ya haraka kwa huyo ndugu yako ili aweze kuhudumiwa kwa haraka?
Ndio. Aisee, umeuliza swali zuri ndugu mwezeshaji.
Naam. Mm.
Faida ninaweza kupata ni kubwa sana.
Mm. Naam.
Ndugu zangu, rafiki zangu wanaweza kupewa msaada wa damu wakati wowote.
Mm. Mm-hmm. Sawa.
Sio mpaka mimi niwepo.
Okay.
Kwa hapa Dodoma mtu anaweza kutaja jina langu tu akapewa huduma ya damu.
Mm. Ya damu.
Lakini kama yuko mbali, nikimtumia picha ya kadi yangu ya kuchangia damu, anapewa huduma huko aliko.
Sawa. Okay.
Yes.
Umetaja habari ya kadi. Ina maana ukiwa mchangiaji wa damu unapewa kadi fulani kama utambulisho wako.
Ndio. Ndio, unapewa kadi fulani hivi kama utambulisho ambayo inakuwa na majina yako na aina yako ya kundi la damu na mara ngapi umechangia.
Mm. Mm. Sawa.
Unapochangia mara kwa mara unapewa kadi ya kudumu ya mchangia damu.
Mm. Sawa kabisa.
Ndio.
Kwa kumaliza kabisa, una neno gani la mwisho kwa watazamaji wetu kuhusiana na eneo hilo la kuchangia damu wakati tunaelekea kuhitimisha kipindi chetu?
Ndio. Yes, ni mshauri anayetuangalia na kufuatilia kipindi hiki, kwanza kutunza afya, kwa sababu damu kama tulivyosema haizalishwi mahali pengine popote, ipo ndani ya mwili, ni uumbaji wa Mungu.
Mm. Sawa. Mm. Mm. Sawa.
Kwa lazima tutunze miili yetu ili damu yetu iwe salama.
Sawa.
Hata kunapotokea na uhitaji wa damu, tuwe na sifa na vigezo vya kuchangia damu.
Mm. Sawa kabisa.
Ndio.
Mtazamaji, ninakushukuru sana kwa kutumia muda wako kufuatilia kipindi hiki. Wito ambao tumeupata kutokea katika studio yetu kupitia mgeni wetu Dotto Mkama ni kwamba tumepaswa kutunza afya zetu ili muda wowote tutakapo itakiwa kutoa damu tuweze kuitoa ikiwa vigezo vingine vyote na masharti vitaweza kuzingatiwa na kukidhi hitaji hilo. Lakini zaidi sana ni kusihi mtazamaji wetu, hebu tambua kundi la damu ulio nayo, kwa maana ya kwamba huwezi kuelewa ni lini utahitaji damu. Hivyo ni vyema ukajua kundi lako la damu, lakini pia uwe tayari kutoa damu. Umepewa bure, uwe tayari kutoa bure pia. Mungu akubariki unapoendelea kutafakari na kujiweka katika utayari wa kuchangia damu. Karibu tena, usikose kufuatilia vipindi vyetu kutokea hapa studio. Asante sana.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.